Mwenzake Martin Munene katika kaunti ya Nyeri akizungumzia masuala ya wauguzi tu kuendelea kugoma na hatua ambayo gavana wa kaunti hiyo anataka kuchukua. Tutaungana naye hivi punde, lakini kwanza tuungane naye John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambapo anaelezea tusawia na vikao vya bunge ambavyo vinatarajiwa kuanza leo. Vikao vya bunge vinarejelewa katika kaunti zote humu nchini, na je, ni yapi ambayo yanapewa kipaumbele katika kaunti ya Uasin Gishu? Hebu mwenzetu atupashe zaidi. Najua wengi walikuwa wanazungumzia masuala ya mahindi wakati wa likizo na kadhalika, bei na kadhalika. Sijui msukumo gani serikali ya kaunti itakuwa nao, ama itakuwa ni shughuli tu za huduma kwa wananchi katika kaunti hiyo, na kama ni huduma ni zipi ambazo hawajakuwa wakizipata katika muda huu ambapo pengine mabunge haya ya kaunti ama bunge hilo la kaunti ya Uasin Gishu limekuwa likizoni.
Naam, Nimrod, ni kweli katika bunge la Uasin Gishu hii leo linarejelea vikao vyake rasmi katika hapo mwendo wa saa 8, wakati ambapo tunaarifiwa kwamba watahutubiwa pia na gavana wa kaunti hii, Gavana Jackson Arap Mandago, ambayo pia ataweza kuhudhuria kikao hicho. Lakini katika kaunti hii wakianza vikao vyao, jambo ambalo litakuwa pengine wataangazia kwa makini sana ni swala la wakulima, kwani swala hili limekuwa moto wa kuotea mbali. Wakulima bado mahindi yao hayajauzwa. Tukizungumza hivi Nimrod, mahindi lori zimepanga laini ama foleni ndefu karibu sasa kilomita 3 hivi. Hakuna wakulima ambao wanasema hawajaanza kuwasilisha mahindi. Kuna baadhi ya wale ambao waliweza kupeleka mahindi wameanza kuyaondoa kwenye foleni kwa kile wanasema wamechoka. Kwa hivyo swala hili ni swala nyeti ambalo bunge hili lita pengine valia njuga kuhakikisha kwamba ni yapi ambao watafanya na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata suluhu ya kudumu. Pia swala ambalo litaibuka ni kwamba swala la mbolea, licha ya kwamba wakulima wanalia kupeleka mahindi yao kule NCPB, pia swala la mbolea ni swala nyeti, kwani serikali imesema mwaka huu haitaweza kuwapa wakulima mbolea, jambo ambalo pengine limewafanya wakulima wawe na wasiwasi. Nizungumze na spika wa kaunti hii ya Uasin Gishu David Lagat, pengine ni nini hasa mnapanga kuangazia kwa makini sana wakati mnaanza vikao vyenu rasmi hii leo katika bunge lenu, na ratiba yenu hasa ni ipi?
Asante sana Wanyama, utaniruhusu niongee kwa lugha ya Kimombo kidogo ili nifafanue mzuri. Today is our opening session for this second session. It will be officially opened by His Excellency the Governor. He will be giving the state of the county address at exactly 2:30 p.m. The issues we shall be covering during these sessions, we have like three bills. One is the finance bill. Another one is the cooperative amendment bill, where we intend to give money to cooperatives so that we can be able to start our own value addition when it comes to maize. We are planning to set up millers, three millers within the Moiben region, within the Kapseret region, and also within the Ainabkoi region, so that at least we can do value addition, which we believe it is going to assist the farmers. We also have the health bill, that is the Public Health and Sanitation Bill, that is also in the process of at the final stages of being passed. We also have the issues of chief officers, which we have finished the vetting process, and it will be tabled for purposes of adoption. We also have the supplementary budget, and then we start also the cycle for preparing the budget for the next financial year. So our tray is full, and we intend to execute it as soon as possible.
Pengine swala la wakulima, Spika, ni swala nyeti kabisa katika kaunti ya Uasin Gishu. Ni nini hasa mnapanga kufanya kama nyinyi kuhakikisha kwamba matapeli hawapo, wakulima mbolea watapata vipi, mwezi mmoja waanze upanzi wa mahindi?
The issues of the maize farmer has become really problematic. It is problematic not because there are real problems, but because of the managers of who are supposed to be giving solutions have ended up being cartels themselves. If we take the issue of fertilizer, yesterday the Waziri Kiunjuri appeared in parliament, and without blinking an eye, he said that farmers may not get the subsidy fertilizer because of procurement issues. And we have information to the effect that the company that has been supplying fertilizer, that is the ETG, for the last 3 years in the ministry, they have formed a cartel in the ministry. And when the AG questioned that company, which was in November, the Waziri sat on that file Up to today, he has never called any emergency meeting to sort out the issues. And he came out to say that because of time, we might not have a fertilizer. And he is the one solely responsible. And they were able to collude with the ETG, and you saw what happened in Mimosa the other time, where one of the aspirant came with the directors of the ETG to come and tell me and tell the farmers that they can now enter into a deal where they will be able to sell the fertilizer at exorbitant price of 3,000. And also to buy maize at 1,900. That is not what we have been asking as farmers from Uasin Gishu. We have been asking that the best price that the farmer can get for his maize is 3,000. And the best price for fertilizer, which we have been getting, is 1,500 through the subsidy. So what we want to ask you, Njuri, is one, the money for the subsidy has been there, that is 4 billion. The fact that ETG were questioned by the AG is not enough reason for the farmer to miss the subsidy fertilizer. What we need is the subsidy fertilizer. What they are colluding with the ETG so that they can be able to sell us at commercial rate, we are refusing, and we are calling upon the president. You know very well, one of the big four agenda is food security. And food security, there can never be food security while we don't subsidize the issues of fertilizer.
Naam, pengine Spika, unaona swali langu la mwisho kabisa, dakika moja tu. Unaona ugatuzi wa ukulima uletwe kabisa katika pengine kaunti, ndiposa nyinyi wenyewe mweze kujifanyia badala ya pengine serikali kuu.
In fact, without blinking, now that the whole Ministry of Agriculture has become cartels themselves, the entire agricultural function should be devolved to the county so that we handle the issues of buying maize and also we handle the issue of farm inputs, because now it has become the issues of cartels and we can see what is happening. Asante sana.
Na Spika, siku nyingine ukishindwa kuzungumza Kiswahili, Nimrod hatutaweza kumpa nafasi ya kuweza kuzungumza, kwani lugha ya Kiswahili lazima tujifunze na tutunze lugha yetu. Naam, Nimrod, vile umesikia ni kwamba bunge hili litaanza shughuli zake hii leo, na pale ambapo spika anasema kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambao wanaangazia, na tutaendelea kuzungumza na wabunge ambao wako katika sehemu hii. Kwa sababu ya muda kuna wabunge wengi ambao tungependa kuzungumza nao, lakini hatuna muda. Lakini swala nyeti vile nimeweza kuelezea Nimrod katika kaunti hii ni kwamba ni shughuli nzima ya mahindi, na tatizo hili huenda likakuwa kubwa zaidi pale wakulima basi watakosa mbolea ya kuweza kurudi mashambani na kuendelea na kilimo chao. Kwako Nimrod.